Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Mwanzoni mwa mwaka 2025, mfuko wa Self ama Self Microfinance uliopo chini ya Wizara ya Fedha ulifanya tathmini kwa kuwatembelea na kuzungumza na wateja na wanufaika wake katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lengo la kuwatembelea na kuzungumza nao ni kutaka kufahamu namna gani mikopo walioipata imeleta manufaa ya kiuchumi kwa wanufaika hao. Paul Sangawe ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko huo.
Taasisi ambayo inamilikiwa na serikali kwa lengo kuu la utoaji wa mikopo ili kuwezesha wananchi hususan maskini kuweza kupata mitaji ya kuwezesha kufanya shughuli za kiuchumi na hivyo kuweza kujiajiri. Kwa ni moja kati ya taasisi muhimu sana nchini kwetu ambayo imelenga kukwamua wananchi wetu kutoka kwenye jimbo la umaskini. Taasisi hii inahusisha na utoaji wa mikopo kwa watu binafsi, lakini pia vikundi vya watu ambao wameungana, lakini vile vile taasisi za kifedha. Kwa hiyo wananchi ambao wana mahitaji ya kupata mikopo wanakaribishwa sana kwenye taasisi hii ili kuweza kujipatia mikopo na hivyo kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Kwa tumekuwa tukifungua matawi katika mikoa mbalimbali, na hadi kufikia sasa tuna jumla ya matawi yapatayo 12 Tanzania nzima. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa wa kufikia wananchi, wa kuhudumia wananchi, na tuna wafanyakazi ambao wana weledi mzuri kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa wakati.
Afisa mtendaji mkuu wa mfuko huo wa Self Bi Santiel Yona anaainisha majukumu ya mfuko huo na makundi wanayoyahudumia.
Mfuko huu ulianza shughuli zake mwaka 2015 na unayo majukumu makubwa mawili. Kwanza, jukumu la kwanza ni kutoa mikopo kwa sekta mbalimbali ikiwemo wajasiriamali, tunatoa pia kwa taasisi, tunatoa pia kwa watu binafsi, lakini pia hata na watumishi wa umma. Hilo ni jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili ambalo tunafanya ni kuhakikisha tunajenga uwezo wa wale ambao tunawapa mikopo. Kwa hiyo tunajenga uwezo wa taasisi za kifedha, lakini pia tunajenga uwezo wa wajasiriamali mbalimbali ambao tunawapa mkopo. Na mfuko wa Self tunatoa mikopo ya aina mbalimbali tukiwa tumelenga watu mbalimbali katika kuongeza kipato. Tunayo mikopo kwa ajili ya wajasiriamali, lakini tuna mikopo kwa ajili ya wazabuni. Tunayo mikopo pia kwa ajili ya asasi za kifedha ikiwemo taasisi za microfinance, lakini vile vile SACCOS. Tuna mikopo pia ambayo inawalenga wakulima, lakini pia kuna mkopo ambao ni wa kuboresha makazi, na hivi karibuni tunatarajia kuanza kutoa mkopo wa nishati mbadala ambao utawalenga watu wale ambao wanataka sasa kujikita katika kutumia nishati mbadala badala ya kutumia kuni au mkaa.
Mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Moja kwa moja kwenye ziara ya kuwatembelea wanufaika na wateja wa mfuko huo wa Self ambayo ilianzia kanda ya kati mkoani Singida, ambapo maelfu ya watu wa Singida wamenufaika kupitia Monalia Microfinance ambayo ni kampuni inayotoa mikopo kwa makundi mbalimbali kwa wakazi wa mkoa huu.
Kwa upande wetu ni wawezeshaji wetu ambao kuna mahali wametutoa na kuna sehemu wanatupeleka. Monalia imekopa kwa awamu hii, nadhani ni awamu ya tatu toka tumeanza kukopa kama sijakosea. Mwanzo kabisa kwa tumeshawahi kukopa kwenye benki fulani hivi ambayo taratibu zake zilikuwa ni ngumu kidogo, tulichukua muda mrefu kupata mkopo mpaka ikafikia wakati tukapoteza wateja kwa sababu tulikuwa tuna mitaji ya kwetu, tulikuwa tunatarajia kwamba watu boost kama wawezeshaji wetu, lakini walitupa muda mrefu. Kwa bahati nzuri tuliweza kupata taarifa kuhusu Self Fund. Kitu ambacho kilinifurahisha kwanza, Self Fund, namna ambavyo wao wanatoa mikopo ukiwa na vigezo, kwa sababu wao wanafuata vigezo. Kwa kifupi, ukiwa na vigezo wanakupa mkopo kwa wakati, madam tu ufuate vigezo, na wanaangalia uhitaji wako na vile ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo mimi kile ambacho nilikuwa nimekipropose au kampuni ya Monalia ilichokuwa imekiomba ndicho ambacho ilipewa tena kwa wakati. Kwa hiyo kwa maana nyingine waliweza kutusaidia kuwafikia wateja wengi ambao tulikuwa tumeshindwa kwa mara ya kwanza kuwafikia. Kwanza kabisa kupitia ule mkopo wa self fund ambao umeisha, umetufanya tukaongeza mtaji. Tulikuwa tuna mtaji mdogo tu, kwa hiyo tumeongeza mtaji mkubwa sana kiasi kwamba hata kama tunahitaji mkopo, lakini tuna uwezo wa sasa hivi wa kuamudu watu. Kwa hiyo tunatarajia tukapopata mkopo mwingine ambao tunaenda ambao tuko kwenye process za mwisho, hatua za mwisho za umaliziaji, tutakapata huo mkopo, tumelenga kuhakikisha yale maono, kwa sababu kampuni kama kampuni inaendeleshwa katika maono. Tunatarajia kwamba kampuni yetu iweze kufikia sio Singida tu, bali tuende zaidi ya Singida, tuende mikoa yote ya Tanzania. Maono yetu ya kampuni kwenda hadi nchi ya nje, hadi Afrika Mashariki. Kupitia huu mkopo wa self au kupitia upanuzi huu umetusaidia sisi kama Monalia Microfinance. Leo hatuajiri watu tu, tunaajiri watu ambao wamesomea account management. Kwa hiyo imetusaidia. Mwanzo tulikuwa tunaogopa kwanza kuajiri vijana, tulikuwa tunaajiri mabinti tu, lakini leo tunaweza kuajiri watu wote na ambao wako professional kabisa. Imetusaidia sana hiyo. Ukienda kwa wateja wetu wanapata mikopo kwa wakati, kwa sababu sisi tumepata mkopo self kwa wakati. Kwa hiyo wateja wanapata mikopo yao kutoka Monalia kwa wakati. Vile vile wateja wetu hawajaishia hapo, wameweza kukuza mitaji, wengine wamepanua biashara, wengine wameongeza biashara, kwa sababu Monalia kwanza kabisa inawapa watu wenye biashara, kwa sababu tunaamini kwamba mtu asiyekuwa na biashara ukimpa mkopo ni rahisi ule mkopo kufa, lakini akawa na historia na biashara ni rahisi ule mkopo kuendelea kulipa, na hata kitokea chochote maadamu ana mtaji anaweza kulipa. Kwa hiyo achilia mbali kuwa na zile biashara zao, kupitia mkopo ambao wanapata Monalia wanaweza kufungua biashara nyingine mpya. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kushukuru mfuko huu ambao ni wa serikali Self Fund kwa kutuwezesha sisi, tunaita ni wawezeshaji wetu, tunawaita ni watu ambao wanatuinua.
Na sasa ni mkoani Dodoma ambapo Wodesu Microcredit Limited wamezifikia wilaya zote za mkoani Dodoma na kuingia mpaka mkoani Iringa, na kazi kubwa wanayofanya ni moja tu, kutoa mikopo kwa wakazi wa maeneo hayo, na wao wanapata mkopo kutoka mfuko wa Self na wao kukopesha Watanzania.
21 nikafanikiwa kujuana na Self Microfinance Dodoma. Nilivyoenda kuambia na jinsi ambavyo walikuja kuja kunitembelea na kuniangalia, kweli walinisaidia mpaka kufikia hatua sikujua kama mimi ningeweza kumaliza wilaya zote za Dodoma, lakini niliweza kumaliza wilaya zote za Dodoma, mkoa wote wa Dodoma kwa ujumla, kutokana na Self, kwamba waliweza kuniamini kwa kunipa mkopo mkubwa kwa imani ya kuona jinsi ninavyofanya na kuniamini kwamba huyo alichonuia kufanya kitaweza kufanya nilipe mkopo vizuri na kuwainua wengi zaidi. Kwa kupitia riba yangu ndogo na kuwagusa maisha. Kuna wengine ni mabinti wadogo wamepewa mimba, wamedrop kutoka shule, wako mtaani, nikawa nawapa na idea wanaweza kushona cherehani, kufanya nini, mpaka kufikia hatua kuwafikia mpaka vijijini. Mpaka hapa kuna vijiji ambao nimevifikia ambao wenyewe kupata mkopo inakuwa sio rahisi, lakini wana watoto wana mahitaji kama ya watu wa mjini. Kwa hiyo nikaamua kwenda mpaka kule kutokana na Self kunisaidia kufikia hatua hiyo. Isingekuwa Self, nadhani isingekuwa rahisi kuweza kufikia wale watu, kutoka kwamba ni wengi sana ambao wanahitaji mkopo wenye riba nafuu, ni wengi sana ambao wana nia ya kujikwamua kwenye maisha, ni wengi sana ambao wanatamani na wenyewe watoto wao wasomeshe bila shida yoyote, wasifukuzwe ada, waweze kuhimili mahitaji ya watoto wao wote. Lakini kupitia Self wameweza kuniwezesha mimi, na mimi nimeweza kuwawezesha wakina mama wale ambao nawafikia wale wa hali ya chini kabisa. Kwa muda wa 2018 mpaka 2021 kabla sijaona Self, nilikuwa mimi nina mitaa, nilikuwa nina kata tatu tu, nilikuwa na watu 500, 560 na ndio ambao nilikuwa nao, kwa sababu uwezo wangu ulikuwa ni mdogo, nilikuwa siwezi kupanuka zaidi. Self ilivyoingia kwangu, ninavyokuambia kwamba mjini kote ukikutana mama aliyebeba beseni anayeuza mkaa kote ni mimi, wananifahamu kwamba ukiulizia Melina, mkopo wa Melina, mkopo wa Wodesu Microcredit, wanajua kabisa ni mkopo wenye riba chini ambao unatusaidia. Baada ya hapo nikaingia nje, wilaya ya Bahi, wilaya ya Chemba, Nikaingia Mpwapwa, kote huko nimefika kupitia Self. Watu borwa wale wenye mkopo ni watu 4,000 kwa Dodoma peke yake, 4,478 kwa Dodoma wenye mkopo. Nikisema wenye mkopo na wasio na mkopo, it means kuna ambao wanaomba, kuna ambao wamemaliza wanangojea kupewa, ni 11,000. Ilipofika mwaka jana 2024 nikafungua branch mkoa wa Iringa, ni kupitia Self. Kwa sababu ukiangalia kwamba walinipa kiasi kikubwa kwa kipindi kile kilikuwa ni kikubwa, maana hicho kiasi walichonipa milioni 100, wengine walikuwa hawawezi kuniamini.
Mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Oh wow! Yes, yes, yes! Giving the people a working chance. Self MF kwa mikopo yenye riba nafuu. Karibu tukuhudumie.
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar.
Naam, na hapa ni visiwani Zanzibar ambapo wanufaika wa mfuko huu wa Self wanaelezea namna mfuko huo umekuza shughuli zao na kuleta mabadiliko makubwa kwao. Dora Baliza ni mmiliki wa shule ya Bright Future Academy iliyopo Unguja visiwani humu, na kubwa kutoka kwake ni namna mkopo kutoka Self ulivyomwezesha kuongeza vyumba vya madarasa katika shule hiyo.
Tukaanza ujenzi taratibu, tukafika stage ambayo, hatua ambayo tulikwama kwamba hatuwezi tena kuendelea kutokana na kwamba kipato hakikidhi kuweza kuendesha shule, wakati huo pia kuendelea na ujenzi. Tukaanza kujaribu katika kutafuta mikopo kwenye taasisi mbalimbali, tukaanza katika mabenki, lakini naweza kusema bahati mbaya tukawa tukienda tunaambiwa kwamba hatuna sifa za kuchukua mkopo. Sasa siku moja tu katika pitapita yangu nikasema hebu ngoja nijaribu hapa. Katika mkopo wa kwanza tuliomba milioni 50, tukafuata taratibu zote. Tunashukuru Mungu, ndani ya wiki 2 tulipata ule mkopo na ulitusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wakati huo pressure kubwa ilikuwa ni kwamba wanafunzi ni wengi na hatukuwa na sehemu ya kuwapeleka. Kwa hiyo tukatumia kile kiasi cha fedha kumalizia ujenzi ile eneo lingine ambalo sasa tulikuwa tumeanza. Tukamaliza ujenzi, mwaka unaofuatia tukahama kutoka katika lile jengo la kupanga tukahamia katika jengo letu. Tukarudi tena kwa sababu bado tukawa tunaendelea sasa na ujenzi, uhitaji bado ni mkubwa. Tukarudi tena kwa ajili ya mkopo wa pili. Katika mkopo wa pili tukaomba milioni 150. Nashukuru Mungu na zenyewe pia tukafuata taratibu zinazotakiwa, tukapata mkopo ndani ya muda, tukaendelea tena na ujenzi. Tukarudi tena mara ya tatu tukaomba tena mkopo mwingine, na huo pia tulifanikisha tukaupata, ambapo sasa mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba tumeshafika katika hatua fulani hivi ya kumalizia malizia baadhi ya mambo katika jengo letu ambalo tunaweza kusema ndio mradi wetu mkubwa kuliko miradi yote ambayo tumeifanya tangia tulivyoanza kuchukua mikopo Self Microfinance Fund.
Na Semi Nasari ni mfanyabiashara wa bidhaa za mapambo ya asili anayemiliki duka la mapambo eneo la Mji Mkongwe Unguja visiwani humo, na hapa anaeleza namna amenufaika.
Alifika dukani kwetu tukawa nani ametupitia. Kwa hiyo kila mtu akahamasika, tukaanza kupata mkopo wa kwanza. Mkopo ule tuliutumia, ulitusaidia, na hata watoto wa shule tuliokuwa tunasomesha tulikuwa tunapata chochote kidogo tunawalipia. Tumekwenda hivyo kweli, kadri miaka inavyokwenda tulivyokuwa tunapokea, tunarejesha, tunapokea, tunarejesha. Lakini katika kupokea na kurejesha, kwa kweli tumeuona mkopo umetufaa sana, kwa sababu hata katika biashara zetu mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Pia tumepata kuwasomesha watoto wetu mpaka hapa walikofika. Tukaongeza vitu kwa sababu duka letu lilikuwa na vitu vidogo sana vichache, tulikuwa tukidhi soko la utalii. Kwa Kwa hiyo tumeona baada ya kuchukua mkopo tukawa tunapata vitu sasa, tunaagiza vitu kwa ajili ya kuboresha biashara yetu, na biashara yetu tumeiboresha mpaka hapa tulikofika. Kwa kweli tunashukuru kwamba biashara imeenda vizuri, na ndio maana hata maisha yetu na yenyewe unaona yanakwenda vizuri. Bidhaa zetu nyingine tunaagiza kutoka Kenya, nyingine kutoka Dar es Salaam. Ni vinyago, vitu ambavyo vimechongwa, ni vitu ambavyo tunaagiza, na tukishaagiza tunavileta, vinakaa dukani, na wateja wetu wakubwa wa hivi vitu ni wazungu. Wazungu kutoka Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Italy, Sweden, Norway, Finland, Denmark na nchi mbalimbali za mabara yote. Na hivi vitu tunavipata kutokana na kwamba tayari tunakuwa na fedha, na mtu anapokuja anakuja anakuletea mzigo, unamlipa. Lakini hii ni kutokana na kwamba tulipata fedha, na zile fedha na hivi vitu viko hapa, viko yani ni vitu vya thamani. Kwa mfano kama hii wewe mtu anaweza akasema labda hii ni bei kidogo sana, hii ni 15,000 ya Kitanzania. Lakini hii 15,000 ya Kitanzania tunazo labda kama 50, 60 mpaka 100. Sasa hebu imagine 15,000 mara 100 ni shilingi ngapi? Tuna item hapa zaidi ya 50, 100. Self Microfinance wametubusti sana, tunashukuru.
Jijini Dar es Salaam, mfuko huo wa Self umekuwa ukitoa mikopo kwa wajasiriamali mbalimbali ili kukuza shughuli zao za kiuchumi kulingana na mazingira ya mjini. Na Bi Hosiana Swai ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa na hapa ni Ulongoni wilayani Ilala.
Kabla ya mkopo tulikuwa na mifugo michache, lakini tukawa tuna nia ya kuongeza mifugo iwe mingi, ndio tukawa tumeenda tukaweza kuungana na Self, ndio wakawa wametuunganisha, tukachukua mkopo kwa mara ya kwanza, ndio tukaongeza mifugo, lakini bado tukawa na nia tena ya kuchukua mkopo tena kwa awamu ya pili, ili mifugo iwe mingi tuweze kupata maziwa mengi zaidi, ili tuweze kuwa na soko zaidi na kujiendeleza sana kiuchumi. Mpaka sasa tumeweza kuchukua mkopo mara mbili na tumeweza kuwa na ng'ombe 16 na mbuzi kama 20, lakini bado nia yetu tunatamani tuongeze tena mkopo ili tuweze kutengeneza banda la kisasa zaidi, kwa sababu ng'ombe wanakaa sehemu ambayo hatujaifunika, hatujaezeka. Kwa hiyo tunataka tutengeneze banda kubwa zaidi, pia na mifugo pia tuendelee tena mifugo kuwa mingi zaidi. Kwanza nawashukuru sana Self kwa sababu tulivyowapata tuliweza kuungana nao, wakatupokea vizuri, tukapata mkopo kwa wakati na riba zao kwa kweli sio nyingi, ni kiasi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri hata watu wengine wajiunge nao, hawawezi kupata shida. Mimi nawashukuru sana serikali yetu kwa namna wanavyotuwezesha kwa ajili ya hii mikopo, sababu inatusaidia na inatuendeleza. Kwa hiyo ombi langu nilikuwa naomba waweze kuwasaidia hata na watu wengine ambao wanahitaji waweze kuwasaidia. Pia tunawashukuru pia na Self pia kwa kutupokea vizuri na kuwatuwezesha mpaka hapa tunapoenda kuchukua tena, tunapoomba tena mkopo kwa awamu ya tatu. Tunaona kabisa kwamba hawana usumbufu wowote, kwa kweli wametuweza kutoa sehemu nyingine na kutupeleka hatua nyingine nzuri zaidi.
Mbali na huduma za mikopo, mfuko huu wa Self una huduma za bima, na huyu hapa tena afisa mtendaji mkuu wa mfuko huo Bi Santieli Yona.
Pia tunatoa huduma za bima, na hii tunatoa bima katika maeneo mbalimbali. Tunatoa huduma za bima ya moto, lakini tuna bima ya maisha na bima nyingine zote kama za magari. Hizo zote zinapatikana mfuko wa Self.
Yapo mambo mengi kuhusiana na mfuko huu wa Self ambao upo chini ya Wizara ya Fedha, yani ni mfuko wa serikali ambao wanatoa huduma za kifedha ikiwemo mikopo na huduma za bima pamoja na huduma nyingine. Mwisho wa makala ya leo ni mwanzo wa makala nyingine kuhusu mfuko huu wa Self Microfinance. Asante na kwa heri kwa sasa.
Self, self, tukisema hivi tunalinda bima na mikopo, hatutawacha nyuma. Kwa kila Mtanzania tunahakikisha.
Unafanikiwa.